Kwa majina ni Kankole Adolf, mwanafunzi wa College Bible APGCI.
Kwa majina mimi ni Magi Kerene, mwanafunzi wa College Bible APGCI.
Kwa majina ni Nathanael Nostra, mwanafunzi wa APGCI College Bible.
Kwa hiyo tunaendelea mbele kama vile tulivyojifunza, tulijifunza cours ya homilétique. Hapa tunaenda kama vile introduction ya homilétique. Homilétique ni art au ufundi. Homilétique ni cours ambayo inafundisha mwanafunzi au pasteur au mwalimu gisi anaweza kujicomporter mbele ya watu. Kwa hiyo homilétique iko na vipande 14, 14 épices. Ndani ya hizo 14 épices zenye ziko mu homilétique, ninaweza anza na présentation. Hapo ninapaswa kujitaja majina, nashuka mu texte. Hapo ni kitabu kama vile Mathayo sura 5 mstari wa 8. Ninashuka ku sujet, nashuka ku grand thème, ninashuka ku exemple, ninashuka ku application, ninashuka ku développement, ninashuka ku appel. Nikitoka ku appel tunaenda ku clôture de prière. Ni vyote vinapatikana katika hii cours ya homilétique.
Na mimi nataka défendre homilétique selon vile mwalimu wetu alitufundisha Dr. Kado. Nata défendre 14 épices mtu anapaswa utiliser wakati kuna prêcher. Ya kwanza ni présentation, mtu unajiexpliquer kumazabau vile majina yako unaonesha batu na unawaelezea. Ya pili ni texte. Ya pili ni texte, ni unasoma kitabu. Ya tatu ni sujet. Ya ine ni thème. Ya tano ni swali wala question. Ya sita ni réponse. Ya saba ni exemple, unapana mfano. Ya mnane ni division. Ya kenda ni développement. Ya 10 ni application. Ya 11 ni exemple typique. Ya 12 ni conclusion. Ya 13 ni appel. Ya mwisho ni prière ya clôture.
Na mimi nataka défendre homilétique gisi mchungaji unapasha shimama mbele ya watu, unapashwa anja unapasha jiprésenter, présentation njo ya kwanza.
Leta conclusion.
Ni kusema katika homilétique tunamalizia tukisema kwamba muko viungo 14, na hapa tunaweza kuona sermon, tunaona message, tunaona révélation. Ni mambo mengi yenye napatikana mule mule mu homilétique.
Na mie nataka défendre doctrine de la Bible. Balitupatia 9 leçons mu doctrine de la Bible selon vile tulifundishiwa na mwalimu wetu Dr. Kado. Ya kwanza ilikuwa ni théologie, mafundisho makubwa ya Biblia kuhusu Mungu. Ya pili ni Christologie, mafundisho makubwa ya Biblia kuhusu Yesu Kristo. Ya tatu ni pneumatologie, mafundisho makubwa ya Biblia kuhusu Roho Mtakatifu. Ya ine ni anthropologie, mafundisho makubwa ya Biblia kuhusu mtu. Ya tano ni hamartiologie, mafundisho makubwa ya Biblia kuhusu zambi. Ya sita ni soteriologie, ni mafundisho makubwa ya Biblia kuhusu wokovu. Ya saba ni ecclesiologie, ni mafundisho makubwa ya Biblia kuhusu kanisa wala eklesia. Ya mnane ni angelologie, Ni mafundisho makubwa ya Biblia kuhusu malaika. Ya kenda ni eskatoloji, ni mafundisho makubwa ya Biblia kuhusu wakati wa mwisho.
Tunaendelea hapa, tunaenda tena ku represent cours ingine yenye inasema leadership. Leadership ni masomo mojawapo ya leçons zenye tuko tunajifunza hapa ku College Bible. Tunaenda kuona leadership. Leader ni mtu mwenye anapashwa
Jambo zenu, sisi ni wanafunzi wa hapa kwa APGCI. Mimi naitwa Mzee Evariste Mwatire.
Je vous salue aussi, mon nom c'est Gentil Simon.
Nawasalimu katika jina la Yesu Kristu. Kwa majina ninaitwa Maliabo Chantale. Sisi ni wanafunzi kwa APGCI, tulipenda tuprésente masomo zenye tulijifunza ku college ya Bible APGCI. Tulikuwa na somo ya histoire de la Bible, tulikuwa pia na histoire ya doctrine de la Bible, analyse de la Bible, tulikuwa na missiologie, délivrance na homilétique. Tulisoma pia na evangelisation, tukasoma na leadership, yaani uongozi. Tutatanguliza kwanza na historia ya Biblia. Ile somo inatuonyesha namna gani Biblia ilipangwa kwa matarehe mbalimbali. Inagawanyika kwa sehemu tatu, ine. Inagawanyika kwa sehemu ine. Tutataya madate fulani fulani kwa ile historia. Kwa mwaka année 64 njo ilikuwa mwanzo ya makanisa, na année 70 ilikuwa kubomolewa kwa Yerusalema. Ya kufata mwaka 41 ilikuwa mtaguso wa Efeso. Mwaka 451 ilikuwa mtaguso wa Makedonia. Tunakuwa pia na année 1914 ilikuwa vita ya kwanza. Tunakuwa pia na mwaka wa 1962 mpaka 1965 ilikuwa pale sasa makanisa, kila mtu anapenda afungue kanisa. Ilikuwa kila mtu anaweza kujichagulia dini yenye anapenda na anaweza kufungua. Tutaendelea pia na wengine.
Ndiyo, kulikuwa na shida moja ambayo ilifanyika, mauaji makubwa ilifanyika wakati wa kusherekea karamu ya sherehe ya kusherekea Bartolomayo, sababu naye alikuwa mmoja wa wanafunzi. Na pia kulikuwa 1912 kulikuwa propaganda yenye walisema ya Fidei, shauri la kusambaza dini.
Aussi, en histoire, on nous a montré comment est-ce que dans ces quatre périodes de l'histoire est subdivisée par des dates, dont la première période commence à la 64 jusqu'à la 453, 476. Et la deuxième période commence à la 476 jusqu'à l'an 476. La deuxième période commence à l'an 453 jusqu'à l'an 476. La troisième période commence à l'an 476 jusqu'à l'an 470, 489, 400, 789. Et la dernière période commence à l'an 789 jusqu'à l'an 1965.
Tunaenda ku somo yetu ya pili, tunaenda ku doctrine de la Bible. Kwa ile doctrine kunakuwa somo kenda. Somo ya kwanza tunakuwa na somo ya teoloji. Somo ya pili tunakuwa na somo nimatoloji. Ya tatu amatoloji. Ya ine tunakuwa na kristoloji. Ya tano anthropologie. Ya sita sterologie. Ya saba eklesiologie. Ya mnane angelologie na ya kenda eskatologie. Tunaweza kuendelea na wengine.
Na tutajua kwamba teoloji ni masomo makubwa juu ya Mungu na Kristoloji ni masomo.
Mimi ni sisi sote hapa ni wanafunzi wa College Bible APGCI. Tulikuja hapa ku masomo yetu ya Biblia. Na sasa naanza na jina langu. Jina ni Waso Wilson, mimi ni pasteur. Basi naanza na somo ya Doctrine de la Bible, na ndani ya somo yetu ya Doctrine de la Bible kunakuwa leson kenda yenye natulomba tuhitaji. Hiyo leson kenda ya kwanza iko teolojia, ya pili inakuwa kristolojia, ya tatu inakuwa nimatolojia, ya ine iko anthropolojia, ya tano iko amatolojia, ya sita iko soteriolojia, ya saba iko eklesiolojia, ya mnane iko angelojia, ya kenda iko skatolojia. Asante.
Amjambo, kwa majina ninaitwa Saidi Saleh, niko mwanafunzi kwa APGCI College Bible. Kwa kufuatana na jinsi Apotre Kado anatufundisha kuhusu homiletique. Bo, tuna cours ya homilétique tulisema ndani ya cours ya homilétique kuna nukta ambazo zenyewe mtumishi wa Mungu ama pasta anapaswa tembea nazo, na nukta ya kwanza iko kujitambulisha ama introduction. Introduction ni kujitambulisha wakati yenyewe unaingia kwa madhabahu unaanza kuhubiri neno la Mungu. Kisha ya introduction tuna sujet ama neno fupi ambayo unaanza kuanza nayo wakati ya kuhubiri. Kisha neno fupi kuna neno kubwa. Neno kubwa unaambia watu nini ambayo utawafundisha. Kisha neno kubwa unapana mashairi ama maandiko. Maandiko unasomea watu maandiko. Kisha maandiko unaingia ku development ama ufafanuzi wa neno ambayo utakapofundisha watu. Ukishaingia ku development, unaingia kunani ku question ama swali, unauliza watu kufuatana na ufafanuzi wako, unauliza watu. Kisha toka ku question unaingia ku application, yaani application unaanza kufanya sasa kazi ambayo inatokana na neno yenyewe ulihubiria watu.
Kisha toka kwa application, mara moja unaingia ku mfano ama example. Example unapasha kujianzia kwa kama vile wewe mtumishi mwenye uko na ubiri na onesha watu mfano wa gisi ulisha gisi nini ulipitia, nini Mungu aisha kufanyia kufatana na somo ambayo unafundisha watu. Ukisha toka ku pale ku question example, unaingia ku conclusion. Conclusion ni kusema unaenda fika mwisho wa kumaliza somo yako. Ukishafika ku conclusion, unaingia sasa ku appel. Appel kama vile mtumishi wa Mungu wapashe toka kwa madhabahu pasipo appel ya kuita watu wenye ambao walisikia neno ambayo ulifundisha. Ukishamaliza ile, unaingia ku maombi, unaombea watu, na hapo utakuwa umemaliza neno lenyewe ulitayarishia watu kwa ibada.
Mimi ni mwanafunzi, ninaitika kujina la Mama Bernadette. Mimi ni mwanafunzi ku APGCI College Bible. Ninazungumza juu ya kazi ya missionnaire. Missionnaire anapaswa kuwa mwenye ana sauti ya kubariki kwa haraka. Missionnaire anapaswa tembea na iko complet. Missionnaire anapaswa tembea na kitambulisho yenye naweza kumujulisha kama yeye ni missionnaire. Carte d'identité, passeport.
Ni wanafunzi wa hapa kwa APGCI. Mimi naitwa Mzee Evariste Motire.
Je vous salue aussi, mon nom c'est Gentil Simon.
Nawasalimu katika jina la Yesu Kristu. Kwa majina ninaitwa Maliabo Chantal. Sisi ni wanafunzi kwa APGCI, tulipenda tuprésente masomo zenye tulijifunza ku college ya Bible APGCI. Tulikuwa na somo ya histoire de la Bible, tulikuwa pia na histoire ya doctrine de la Bible, analyse de la Bible, tulikuwa na missiologie, délivrance na homilétique. Tulisoma pia na evangelisation, tukasoma na leadership, yaani uongozi. Tutatanguliza kwanza na historia ya Biblia. Ile somo inatuonyesha namna gani Biblia ilipangwa kwa matarehe mbalimbali. Inagawanyika kwa sehemu tatu, ine. Inagawanyika kwa sehemu ine. Tutataya madate fulani fulani kwa ile historia. Kwa mwaka année 64 njo ilikuwa mwanzo ya makanisa, na année 70 ilikuwa kubomolewa kwa Yerusalema. Ya kufata mwaka 431 ilikuwa mtaguso wa Efeso. Mwaka 451 ilikuwa mtaguso wa Makedonia. Tunakuwa pia na année 1914 ilikuwa vita ya kwanza. Tunakuwa pia na mwaka wa 1962 mpaka 1965 ilikuwa pale sasa makanisa, kila mtu anapenda afungue kanisa. Ilikuwa kila mtu anaweza kujichagulia dini yenye anapenda na anaweza kufungua. Tutaendelea pia na wengine.
Ndiyo, kulikuwa na shida moja ambayo ilifanyika, mauaji makubwa ilifanyika Wakati wa kusherekea karamu ya sherehe ya kusherekea Bartolomayo, sababu naye alikuwa mmoja wa wanafunzi. Na pia kulikuwa 1912 kulikuwa propaganda yenye walisema ya Fidei, shauri la kusambaza dini.
Aussi, en histoire, on nous a montré comment est-ce que dans ces quatre périodes de l'histoire est subdivisée par des dates, dont la première période commence à la 64 jusqu'à la 473, 476. Et la deuxième période commence à l'an 476 jusqu'à l'an 476. La deuxième période commence à l'an 453 jusqu'à l'an 476. La troisième période commence à l'an 476 jusqu'à l'an 470, 489, 400, 789. Et la dernière période commence à l'an 789 jusqu'à l'an 1965.
Tunaenda ku somo yetu ya pili, tunaenda ku doctrine de la Bible. Kwa ile doctrine kunakuwa somo kenda. Somo ya kwanza tunakuwa na somo ya teoloji. Somo ya pili tunakuwa na somo nimatoloji. Ya tatu amatoloji. Ya ine tunakuwa na kristoloji. Ya tano anthropologie. Ya sita sterologie. Ya saba eklesiologie. Ya mnane angelologie na ya kenda eskatologie. Tunaweza kuendelea na wengine.
Na tutajua kwamba teoloji ni masomo makubwa juu ya Mungu na Kristoloji ni masomo ambayo inaeleza urefu.
Bible. Na ndani ya somo yetu ya doctrine de la Bible kunakuwa leçon kenda yenye natulomba tuhitaji. Hiyo leçon kenda ya kwanza iko teolojia, ya pili inakuwa kristolojia, ya tatu inakuwa nimatolojia, ya ine iko anthropolojia, ya tano iko amatolojia, ya sita iko soteriolojia, ya saba iko eklesiolojia, ya mnane iko angelojia, ya kenda iko skatolojia. Asante.
Amjambo, kwa majina ninaitwa Saidi Saleh, niko mwanafunzi kwa APGCI College Bible. Kwa kufuatana na jinsi Apotre Kado ametufundisha kuhusu homiletique. Bo tuna cours homilétique tulisema ndani ya cours homilétique kuna nukta ambazo zenyewe mtumishi wa Mungu ama pasta anapaswa tembea nazo, na nukta ya kwanza iko kujitambulisha ama introduction. Introduction ni kujitambulisha wakati yenyewe unaingia kwa madhabahu unaanza kuhubiri neno la Mungu. Kisha ya introduction tuna sujet ama neno fupi ambayo unaanza kuanza nayo wakati ya kuhubiri. Kisha neno fupi kuna neno kubwa. Neno kubwa unaambia watu nini ambayo utawafundisha. Kisha Neno kubwa unapana mashairi ama maandiko. Maandiko unasomea watu maandiko, kisha maandiko unaingia ku development ama ufafanuzi wa neno ambayo utakapofundisha watu. Ukishaingia ku development, unaingia kunani ku question ama swali, unauliza watu kufatana na ufafanuzi wako, unauliza watu. Kisha toka ku question unaingia ku application, yaani application unaanza kufanya sasa kazi ambayo inatokana na neno yenyewe ulihubiria watu. Ukisha toka ku application, mara moja unaingia ku mfano ama example. Example unapaswa kujianzia kwa kama vile wewe mtumishi mwenye uko na ubiri na onesha watu mfano wa gisi ulisha gisi nini ulipitia, nini Mungu aisha kufanzia kufatana na somo ambayo unafundisha watu. Ukisha toka ku pale ku question example, unaingia ku conclusion. Conclusion ni kusema unaenda fika mwisho wa kumaliza somo yako. Ukishafika ku conclusion, unaingia sasa ku appel. Appel kama vile mtumishi wa Mungu wapashe toka kwa madhabahu pasipo appel ya kuita watu wenye ambao walisikia neno ambayo ulifundisha. Ukishamaliza ile, unaingia ku maombi, unaombea watu, na hapo utakuwa umemaliza neno lenyewe ulitayarishia watu kwa ibada.
Mimi ni mwanafunzi, ninaitika kujina la Mama Bernadette. Mimi ni mwanafunzi ku APGCI College Bible. Ninazungumza juu ya kazi ya missionnaire. Missionnaire anapaswa kuwa mwenye ana sauti ya kubariki kwa haraka. Missionnaire anapaswa tembea na iko complet. Missionnaire anapaswa tembea na kitambulisho yenye naweza kumujulisha kama yeye ni missionnaire. Carte d'identité, passeport, makarte zote zenye zinastahili missionnaire atembee nazo, na tena hawezi sahau vifaa yenye inahitaji mwili, sawa drap, sawa moustiquaire, sawa chungu, sawa alimeti. Anapaswa kuwa na alimeti, anapaswa kuwa na torse ile atembee naye, na anapaswa kuwa na nusu ya petrole kumsaidia, pengine atalala fasi ni fasi, anaweza zunguru. Mimi ni Mama Bernadette, niko mwanafunzi ku APGCI, niko wa College Bible. Tulisoma juu ya doctrine de la Bible. Tulisoma juu ya doctrine de la Bible.
Sasa unaharibisha.
Inanifunika. Nilisoma juu ya histoire de la Bible, histoire de l'Église. Histoire de l'Église nilisoma juu ya année 431 ilikuwa mtagusi wa Efeso. Année 451 ilikuwa mtaguso wa Makedonia. Année 492 ilikuwa vita ya Wakristo na Waislamu. Année 400, année 560 ilikuwa mwanzo wa vita ya madini.
Na mimi ni Waso Wilson, niko pia mwanafunzi ku APGCI Bible College, na tulifika hapo kwa kusoma masomo yetu ya Biblia.
Na nilisoma doctrine de la Bible na ndakamata pointi kenda nye iko fondamentale ya somo yetu yenye tulisoma. Na pointi ya kwanza ni teolojia, ya pili ni kristolojia, ya tatu ni matolojia, ya ine ni anthropolojia, ya tano ni amatolojia, ya sita ni soteriolojia, ya saba ni eklesiolojia, ya mnane ni angelolojia, ya kenda ni skatolojia.
Kwa majina naitwa Saidi Saleh, niko mwanafunzi ku APGCI College Bible, na nitagusia somo ambayo tulifundishwa na Apotre Kado, ni somo ya leadership. Leadership ni somo ambayo inatufundisha juu ya uongozi. Yaani kiongozi ni yule mtu ambaye anakuwa mtu wa kujali watu wengine. Kiongozi ni yule ambaye anathamani watu wengine na anajua nini watu wanataka. Kiongozi ni yule mtu wa kutembelea wengine na kukuwa na moyo ya watu wengine. Kama vile tukikamata Nehemia. Nehemia alikuwa ni mtu mwenye alikuwa na roho ya kupenda wa ndugu zake kama vile kiongozi. Kiongozi ni mtu mwenye anajali wengine. Kiongozi haiko mtu wa kujivuna ama wa kugombana gombana na watu. Kiongozi ni yule ambaye anastahili kupeleka watu kwa nafasi inahitajika. Na kiongozi ni mtu mwenye iko na susi ya watu wengine. Kiongozi ni mtu mwenye anakuwa na moyo wa usaidizi ya kusaidia wengine.
Na mie nilisoma juu ya tulikuwa nasoma juu ya homilétique. Tulijifunza juu ya homilétique. Mwalimu wetu alikuwa Papa Kado. Ilikuwa juu ya viungo, kuyua kuanja kuhubiri neno. Tulianja na presentation, mtu anaanzaka na presentation, kisa unaenda na introduction, kisa introduction unaenda na text, kisa text unaenda na sujet, kisa sujet unaenda na exemple, kisa exemple unaanza na question, kisa pale unaleta réponse, kisa pale unaleta development, kisa.
Je vous salue au nom de Jésus-Christ. Mon nom c'est Gentil Simon, élève du collège biblique APGCI. Je tiens à vous présenter quelques cours à ce qu'on a appris à l'école biblique APGCI. Je vais vous expliquer sur le cours de la leadership fondamentale de notre enseignant John Mbila. La première leçon, c'est le fondement de la leadership. La deuxième leçon, c'est la leadership et l'intimité avec Jésus. La troisième leçon, c'est le potentiel et le voir.
La quatrième leçon qu'on a appris, c'est le cœur de la leader, d'un leader ou le cœur de la leadership. La cinquième leçon qu'on a appris, c'est le potentiel, le faconne. On a appris encore une leçon appelée le leader et la vision. Le leader et la vision. On a appris la leçon le cœur de la leader, le cœur de la leadership. On a appris la leçon appelée le leader et la compétence relationnelle. On a appris la leçon appelée le leader et la gérance du temps. On a appris la leçon le leader et la vision. On a appris la leçon le leader et la vocation. On a appris la leçon le leader et les compétences relationnelles. Par après, on a appris plusieurs leçons. On a appris la leçon sur l'homélétique. Comment est-ce qu'on peut préparer les sermons? On a appris que l'homélétique a 14 épices ou l'étape du sermon. La première, c'est présentation ou introduction. La deuxième, c'est texte biblique. La troisième, c'est sujet. La quatrième, c'est thème. La cinquième, c'est question. La sixième, c'est réponse. La septième, c'est exemple. La huitième, c'est division. La neuvième, c'est développement. La dixième, c'est application. La onzième, c'est conclusion. La douzième, c'est appel. La 13e, c'est appel. Et quatorzième, la prière de clôture. On a appris encore la leçon sur la doctrine de la Bible. On nous a dit que la doctrine de la Bible a 9 leçons, dont la première leçon de la doctrine de la Bible, c'est la théologie. La deuxième leçon, c'est Christologie. La troisième leçon, c'est amatologie, anthropologie. La quatrième leçon, c'est amatologie. La cinquième leçon, c'est eschatologie. La cinquième leçon, c'est anthropologie. La sixième leçon, c'est sotériologie. La septième leçon, c'est angélologie. La huitième leçon, c'est eschatologie. La huitième leçon, c'est... Et la neuvième leçon, c'est eschatologie. On nous a appris encore sur la délivrance. La délivrance spirituelle, c'est la force de Dieu qui délivre. On nous a montré que la délivrance, il faut les cure d'âme. La délivrance,
Endelea na kuru ingine.
on nous a appris sur l'évangélisation. L'évangélisation, on nous montre que c'est la force de Dieu. C'est la force de Dieu qui sauve. C'est la force de Dieu qui... C'est la force de Dieu, c'est la force de Dieu qui sauve. On nous montre que l'évangélisation, c'est aller partout au monde entier. L'évangélisation, c'est aller partout au monde entier, prêcher la nouvelle de Jésus-Christ. L'évangélisation, c'est multiplier les disciples. On nous montre que l'évangélisation, c'est préparation spirituelle. On doit se préparer spirituel. On nous a appris sur l'histoire. L'histoire, on nous a montré que l'histoire est subdivisée en quatre périodes ou périodes de l'Église, dont la première période commence à la 64 jusqu'à la 476. La deuxième période commence à la 476 jusqu'à la 1453. La